Kingine ni kuhusu ujenzi ule wa zahanati. Hata yule ambaye hajui kujenga, ukimpeleka kwenye ule msingi hawezi kuendelea na ujenzi. Ni ujenzi wa hovyo ambao sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Kama chama hatuwezi kuruhusu ujenzi uendelee pale, ni kuendelea kuteketeza fedha za wananchi na fedha za umma kwenye ujenzi wa namna ile. Sababu wanasema Waswahili, usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo tusubiri kujenga ukuta wakati ufa upo unaonekana. Nadhani viongozi tumeenda pale tumeona. Yaani ukijenga ukuta pale kwa namna lile gema lile, kwa namna ule ukuta ulivyotengeneza ule ufa, maana yake unategemea ule ukuta umwagike baadaye pembeni tu. Sababu tutaongeza uzito mkubwa juu, na kama kuna engineer ameshauri tuendelee na ujenzi, yule engineer achunguze vyeti vyake. Yaani sisi ambao hatujasoma uinjinia, hatujasomea masuala ya ujenzi, tumeona dosari kubwa kwenye ujenzi wa namna ile. Halafu leo mtu anasema yeye ndio engineer, amesomea uinjinia, ndio tunamtegemea na taaluma yake, anaruhusu ujenzi uendelee kwenye eneo kama lile. Kiukweli lazima vyeti vyake viangaliwe. Ni kweli vya kwake alisomea darasani au alipewa tu? Ni kwenda kuitia hasara serikali kwenye ujenzi wa namna ile. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Nimpongeze sana mwenyekiti wenu wa serikali. Asingekuwa mwenyekiti wa serikali kusimamia haya yote, yangeendelea tena pale. Na wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wameshirikiana naye. Lakini mtendaji alikuwa tayari ujenzi uendelee, na yeye anaona, sijui kama nyumbani kwake anaweza kujenga vile. Alikuwa tayari ujenzi uendelee, tuendelee kuweka tofali pale kuziba yale matakataka yanaendelea pale chini. Kiuhalisia hata kwako huwezi kujenga namna ile. Nyumbani kwako unakoishi wewe, unakojenga nyumba yako huwezi kujenga namna ile kama ujenzi unavyoendelea pale. Mimi nimetumiwa ile taarifa na katibu wa chama wa kata. Ile taarifa, ile video nikamtumia Mheshimiwa DC. Nikamwambia hivi, kwa fedha za umma unaweza kuruhusu mambo haya yaendelee? Na asubuhi nilikuwa na Mheshimiwa DC. Tukakubaliana kwamba naye atachukua hatua na vyombo vyake kuchunguza ile jambo kuhusu ule ujenzi. Kwa kweli kama mtendaji mkuu wa chama, mimi niseme hapa mbele yenu, ule ujenzi siridhii uendelee. Subirini utaratibu mwingine. Kama huyo engineer amesema, nitaongea na mkurugenzi wenu na mkurugenzi wa halmashauri, waangalie engineer mwingine kuja kuchunguza. Inaonekana huyo engineer pia naye ni engineer ameengineer vyeti kupata. Lakini kikubwa mimi niwaombe sana wananchi wa Motomoto, nchi yetu, hawa wazee mnaoona hapa, nyinyi ni mashuhuda wa namna amani yetu tumeilinda mpaka leo. Mmekuwa na uzee wenu huo. Mmeanza kuona na hizi lapsha lapsha baada wale wa Masai wafugaji kuingia kwenye maeneo yetu. Ndio nadhani mmeanza kuona hizi lapsha lapsha za uvunjifu wa amani kwenye maeneo yetu, ambayo mambo hatujazoea kuyaona watu wa pwani, si ndio? Lakini sisi kama chama ambao mmetupa ridhaa ya kuongoza serikali, lakini sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yetu, hatuwezi kuendelea kuruhusu uvunjifu wa amani kuleta mazoea ambayo hayakuwepo kwa watu wetu.